Tayari eh? Ah, DJ swali uko play tulisikie.
Kuna bwana mmoja amekuja chuoni huku akilalamika kwamba mashehe wanaitia ugumu na uzito dini. Akaulizwa ni kwa nini unasema hivyo? Akasema amemsikia shekhe akisema mwanaume hatakiwi kuvaa vidole vyake vyote pete, isipokuwa na vidole maalum. Sasa baada ya kuongea hivyo, watu walirudi katika vitabu na kufanya uchunguzi, na haya ndio majibu yaliyopatikana. Karibu utujibie swali, utueleze ni yapi ambayo inatakiwa.
Nadhani swali mmelisikia kwamba kuna swali limeulizwa mwanaume, si mwanamke. Hili swali linahusu sana wanaume na nyie wanawake kwa wanaume wenu, maana nyie ndio huwa mnawaandaa. Unamwandalia mmeo pete tatu nne azivae. Je, ni ruhusa kwa mwanaume kuvaa pete katika vidole vyote? Swali limeeleweka? Haya, tujibie swali hilo. Kama inaruhusiwa mwanaume kuvaa vidole vyote pete tujue, na kama hairuhusiwi tujue.
Ni makosa kwa mwanaume kuvaa pete kidole cha kati na kidole shahada. Fafi Swahihi Muslim, katika Swahihi Muslim hadithi namba 2078. An Ali, ikiwa imepokelewa kutoka kwa Ali amesema, nahani Rasulallahi an atakhatama fi asbi'ai hadhihi wa hadhihi, amenikataza Mtume kuvaa pete katika vidole vyangu hiki na hiki. Faaumaa ilal wustwa wallati taliha, akaashiria kwenye kidole matusi, yani kidole cha kati na kidole kinachofuatia, yani kidole shahada. Imamu Nawawi amesema hilo katazo kwa wanaume tu, wanawake wameruhusiwa kuvaa vidole vyote. Wa ilahunna akfu.